Waambie tu Watanzania malengo yenu ya ndani kabisa ni kutoka moyoni, ili kila mmoja sasa hivi ajue kabisa akikosa, Waswahili wanasema itakuwa ni kula kwake.
Mimi niseme neno la mwisho kwa ndugu zangu wa Tanzania, lakini hata pia watu ambao wanatamani kuja kufanya investment hapa Tanzania. Mimi tuna ndugu zetu kutoka East Africa, labda ni Rwanda, Congo, Burundi, Kenya, na wanatamani kuja kufungua makampuni Tanzania. Mimi nawashauri watu waje katika kampuni ya Rentax. Tumejipanga kupokea watu kutoka katika kila mkoa wa Tanzania popote alipo, hata kama uko Mwanza, uko Dodoma, unataka kusajili kampuni, tuko tayari kukuhudumia pale pale ulipo. Sio lazima mpaka uje ofisini kwetu. Sasa hivi kwa sababu ya mazingira ambayo serikali yetu imeweka katika nchi yetu ya Tanzania, kwa kweli mazingira yako vizuri, na mimi ni washauri wa Tanzania waje wasajili, wajenge hii culture ya kusajili biashara zao ili waweze kukuza biashara zao.
Haya, unaambiwa tumia fursa hiyo ili uweze kukuza biashara yako na wewe ukue pia na biashara yako iweze kukupa faida. Usije ukawa kwenye biashara tu ambaye umebaki hapo muda mrefu, mwisho wa siku unaanza kuhisi watu wachawi. Tafadhali Rentax wako pale.